Leo nimeamua kuwaletea video ambayo inaonyesha uhalisia wa site yetu hii na process ambazo tumezifanya katika kuiandaa site hii mpaka kukamilika. Pia nitaelekeza fursa za kiuchumi na za kijamii ambazo zinapatikana katika site hii ya Vikindu mjini. Kwa wale ambao hawafahamu Vikindu mjini ni wapi, Vikindu mjini iko upande wa barabara ya Kilwa Road, ambapo ukitokea Mbagala utafika sehemu inayoitwa Kongowe, baada ya Kongowe utafika Mwandege, baada ya Mwandege utafika Vikindu. Vikindu ni sehemu ambayo imechangamka na ina huduma zote za kijamii muhimu zote, hospitali, shule na huduma zingine. Sasa tukianza na process ya kwanza ambayo tuliifanya ni process ya upimaji. Baada ya kumaliza kupima, tukaingia na process inayofuata ambayo ni uchongaji wa barabara za mtaa katika eneo hili, kwa sababu utaratibu wa mipango miji unavyotaka ni kwamba viwanja vipangiliwe visiwe katika muundo wa squatter, yani makazi holela. Makazi yawe yamepangiliwa vizuri, yawe katika utaratibu unaofaa. Pia baada ya process hiyo kuisha, tukaendelea na process nyingine ya kuchimba kisima kwa ajili ya kugawa maji katika eneo hili, ili wale ambao wananunua viwanja wajipatie huduma hiyo kwa bei nafuu kabisa. Pia jambo lingine ni kwamba site yetu iko karibu na stendi ya daladala kama unavyoona hapo. Kwa hiyo kutokea pale Vikindu mpaka hapa viwanja vilipo ni kilomita 2 takriban, ambapo kama unatembea kwa pikipiki utatumia kama dakika 5, kama unatembea kwa mguu dakika 15 hadi 20, inategemea na mwendo wako. Na eneo ambalo tulikuwa tumelichagua ni hili, ni eneo tambarare kabisa kama unavyoliona, eneo limenyoka, lina makazi ya watu na ardhi yake ni ya kichanga. Na baadhi ya watu wetu ambao wameshanunua kama hao ambao wanahitaji kuwekeza, na wewe pia unakushauri uje uwekeze. Unaweza kanunua kiwanja kwa ajili ya kujenga dispensary, unaweza kanunua kiwanja kwa ajili ya kujenga duka, kwa ajili ya kujenga nyumba yako ya kuishi. Ni eneo ambalo lina potentials nyingi sana, na wingi wa watu unavyozidi katika maeneo haya, basi ni eneo ambalo linakuwa na fursa nyingi sana za kiuchumi na za kijamii. Na pia ardhi yake ina support maisha. Yani nikimaanisha kusupport maisha ni kwamba ni sehemu ambayo haina zile changamoto, labda kwa mfano kujaa kwa maji, mafuriko, yani hizo hazipo katika eneo hili, kwa sababu eneo ni tambarare na ardhi yake ni ya kichanga. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye yoyote, kwa yoyote ambaye anahitaji kuwekeza, aje ajipatie viwanja mapema, aje anunue. Tunatoa ofa pia kwa mtu ambaye atahitaji kuchukua vingi, anaweza akapunguziwa bei na pia akapewa muda mwingi wa kulipa kidogo kidogo. Hata wewe ambaye unahitaji kiwanja kimoja kwa ajili ya makazi, unaweza kupata hiyo fursa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kuwekeza, basi tunawakumbusha au tunawashauri waje kujipatia viwanja. Viwanja ni vichache sana, na kuvipata viwanja kama hivi ni shughuli pevu kwenye maeneo mengi, kwa sababu maeneo mengi ni maeneo ambayo hayajakaa vizuri kwa ujenzi. Eneo utakuta lina mlima, lina maporomoko, ni sehemu ambazo si vizuri kwa mtu ambaye unaanza maisha kuweka nyumba yako. Kwa hiyo njoo ujipatie kiwanja hapo mapema. Na bei yetu sasa kwa siku ya mita 1 ni shilingi 9,000 tu. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana, karibuni.